Kuna nyakati usitake kupiga hatua kwa kuwa na watu wa kukutia moyo, kwa sababu kuna wakati hakuna atakayekuwa anakuelewa. Hakuna aliyemwelewa Daudi kwa udogo aliokuwa nao, wakati anasema mimi huyu jamaa anaweza kumshughulikia. Fanya jambo moja tu unisaidie, nipeleke kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Usifiche ulichonacho. Haijalishi watu wengine wanakuonaje. We anza. Unataka nini zaidi ya ndio kutoka kwa Mungu? Kwa sababu hakuna anayejua maisha yako miaka 5 ijayo. Na hakuna atakayejenga maisha yako miaka 5 ijayo kama wewe hautaamua kuhusika 100% katika ujenzi wa maisha yako mwenyewe. Hayupo. Hakuna atakaye kuja kutoka nje kuja kutusaidia kujenga hii huduma mahali hapa miaka 5 ijayo kama sisi wenyewe hatutaamua. Kwa sababu kuna watu wakituangalia hawatuelewi. Kuna watu wakituangalia wanatusema vibaya. Kuna watu wakimuona mchungaji wetu wanaongea wanaoyajua. Kuna watu ukiwaambia nimetoka Changanyikeni, ndani wanazungumza ndani kwa ndani, hutaelewa kile wanaongea, lakini hawako pamoja na wewe. Kwa kama wewe hutajitoa 100% tumsimamishie kazi Bwana mahali hapa, maanake hakuna mtu mwingine kutoka nje atakayetuhurumia kama sisi hatutachukua hatua ya kujihurumia sisi wenyewe kwa ajili ya Bwana.